Lakini cha pili, kwa niaba ya wananchi wangu wa Ludewa, nimesema siwezi kupinga bajeti hii kwa sababu wakati mimi nachaguliwa kwa mbunge miaka 4 iliyopita, ni vijiji, mimi na vijiji 77. Kule Ludewa nilikuwa na vijiji vitatu tu vyenye umeme: Ludewa mjini, Mavanga na Lugarawa. Sasa hivi ninavyozungumza na kwenye bajeti nimeona kuna fedha zimetengwa kwa ajili ya kuleta umeme Ludewa. Katika vijiji 77 tunapeleka umeme kwenye vijiji 67. Kutoka vijiji vitatu mpaka vijiji 67. Haya ni mafanikio makubwa ya CCM, ni mafanikio ya wizara yako, ni mafanikio ya mbunge, ni mafanikio ya wananchi wa Ludewa kwa ujumla. Na niseme bayana, kule Ludewa ni muujiza leo umeme kwenda Nindi, kwenda Kilondo, kwenda Luilo, kwenda Manda, kwenda Luvuyo, kwenda kule Ziwani, kwenda Utilili, kwenda Mlangali, kwenda Ligumbiro. Nikipinga bajeti hii wananchi wangu hawawezi kunielewa. Ndio maana naunga mkono. Wenzangu mmezungumzia tozo za mafuta kwa 150 mpaka 100 ni nyingi mno. Tuwe wa kweli, fedha hizi kama kweli waziri atazipeleka kwenye umeme zitakwenda REA, zifike kule vijijini. Hii tozo ni ndogo mno. In actual fact tuongeze. Haiwezekani wabunge mnataka maendeleo, mnataka maisha bora, kuchangia hamtaki. Tusiwapotoshe. Wananchi wangu wa Ludewa wako tayari kuchangia kwa sababu harusi wanachanga. Na humu ndani wabunge harusi mnachanga. Mnachanga harusi ndani mpaka milioni 90, milioni 100. Harusi zenyewe hazifanyiki, michango imekwenda mbaya sana. Kwa hiyo harusi mnachanga, kutozo ya umeme tusiwapotoshe wananchi. Haiwezekani. Maendeleo bila jasho hayawezi kuja.
Tunaomba urudie hapo. Tunaomba urudie hapo. Sema.
Kwamba maendeleo bila jasho hayawezi kuja. Ile harusi ile, Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika. Wananchi wangu wa Ludewa wanachanga harusi na humu ndani tunachanga harusi, lakini kuchangia umeme hatutaki. Na mimi niseme bayana, niwe mkweli kabisa, kule Ludewa umeme na maendeleo tunapokea vizuri, tunachangia mpaka nguvu zetu, sio fedha, tunachangia nguvu zetu. Mimi pamoja na wananchi wa Ludewa tunakwenda kushirikiana. Serikali inapoleta mradi tunakwenda kuchimba na kufyeka, na wananchi wanaelewa. Leo wabunge, mbunge anayegoma huu mtozo hii ya mafuta shilingi 100, ndio unasema ni nyingi mno, miti itakatwa mno. Miti wanakata hata mafuta yalipokuwa bei ndogo tu, mafuta walikuwa wanakata. Na ni afadhali tukate miti miaka miwili au mwaka mmoja, kwa sababu baada ya hapo hatutakata tena. Kwa naunga mkono tozo hiyo, tozo ni ndogo, na in fact hata tungeongeza tuongeze kwa ajili ya wazee, itasaidia zaidi. Tuko tayari kuchangia vitu ambavyo sio vya msingi vya maendeleo, tunawapotosha Watanzania. Mimi bajeti siwezi kupinga as long as fedha zinakusanywa zinapelekwa. Leo na vijiji 67 vinabaki 10. Lazima vijiji 10 na vipate umeme, lazima fedha hizi ziende kule. Ndio maana naunga mkono kwa niaba yao. Mnaopinga kwenu mna umeme, mimi Ludewa sina umeme, siwezi kupinga. Kwa hiyo cha kwanza nimefurahi hii component ya kuwashirikisha wananchi kuchangia, sisi wenyewe matajiri na maskini tuchange ili umeme uweze kwenda vijijini. Lakini cha pili, kwenye bajeti hii kuna fedha zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu na kuimarisha barabara za kule Ludewa. Wakati mimi naingia humu ndani hatukuwa hata na sentimita moja ya lami Ludewa. Miaka 4 iliyopita tulianza mwaka wa pili baada ya mimi kuingia kilomita 1.5, tumekwenda kilomita 3. Ninapozungumza sasa hivi hapa tuna kilomita 15 tunajenga Ludewa mjini. Kwenye bajeti hii zimetengwa kilomita 50. Mimi nikipinga bajeti hii maana yake napinga lami Ludewa. Ndio tutakuwa bado hatujamaliza kilomita 200 mpaka Manda. Lakini haya ni mafanikio makubwa. Roma haikujengwa siku moja. Kwa sababu kuna fedha za lami humu ndani, mimi naunga mkono na Mheshimiwa Waziri wa Fedha na wataalamu wako ninakupongeza. Daraja la Mto Ruhuhu kule Manda kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, ni kweli upembuzi wa yakinifu unaendelea, lakini serikali yako na Mheshimiwa Waziri mmetenga fedha ijengwe daraja la chuma, wananchi waweze kuvuka, waweze kwenda Mbinga na Litui, waje Manda.
Siwezi kupinga bajeti na iunga mkono ili wananchi wangu waweze kupata usafiri kwenye mto Ruhuhu. Meli Ziwa Nyasa, kuna fedha zimetengwa humu ndani, na mimi nimekwenda Kiwira kwa niaba yao wananchi wa Ludewa. Meli nimeshuhudia kwa macho yangu inaundwa na fedha ziko humu ndani kwenye bajeti hii. Wananchi wa Ziwa Nyasa kule Manda, Lupingu, Lifuma, Makonde, Likonde mpaka Lumbila na Kilondo waweze kunufaika nayo. Sasa niseme tu bayana kwamba bajeti hii ni nzuri. Sisi wabunge tuunge mkono, tumsaidie waziri na wataalamu wake waitekeleze badala ya kuipinga.